Operesheni hiyo ijulikanayo kama Operesheni Safisha Kiwengwa iliyofanywa na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Kaskazini B ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo ndugu Rajab Ali Rajab imegundua kuwa kuna vitendo vinavyofanywa kinyume na maadili vinafanyika katika eneo hilo, hali inayosababisha vijana na watoto kuiga tabia ambazo si salama kwa ustawi wao. Kabla ya kamati hiyo ya ulinzi kuchukua hatua ya kuviteketeza vibanda hivyo, ilitoa onyo la kuwataka wakazi hao kuvunja vibanda vyao, kwani serikali ya wilaya imejiridhisha kuwa watu hao wanajihusisha na biashara ya kuuza mwili na kusababisha kero kwa wakazi wengine wa eneo hilo. Licha ya wakazi kuishi kinyume na utaratibu, pia eneo hilo limekuwa si salama kiafya kutokana na kukosa huduma ya vyoo na kusababisha vinyesi kuenea ovyo na kutishia afya za wakazi, huku wananchi wakieleza kufurahishwa na hatua ya serikali ya wilaya kuviondosha vibanda hivyo kutokana na usalama wao.
Alafu vile vile naomba ili swala lifuatiliwe kwa sababu ni kila bora mtu kama hivyo, mtu anaweza kuona watu wana kama wanaonewa, lakini sio kuonewa. Ni jambo zuri sana na litapata kwa watu wapate kuishi kwa usalama, kwa sababu ni kitu kama kile kinachotakiwa watu wakae kwa usalama, sio kwamba ile kila mtu aishi kiutaratibu, nyumba moja inaishi wanawake sita saba. Sasa unakuta watu wengine wafanye kazi, alafu kuna watoto wetu wadogo wadogo wanasoma skuli huko wanapata hela bichi riziki.
Kwanza ni sehemu ambayo inaishi watu, kuna huduma muhimu kama za vyoo. Sehemu moja inaishi watu wengi ambayo si utaratibu, lakini pia kuna baadhi wengine wanaingia bila kujitambulisha kijijini, ambalo si jambo jema. Lakini baya zaidi ni swala la ukahaba.
Kwanza tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, alitufanyia utaratibu mmoja mkubwa sana. Mimi binafsi nashukuru sana kwa sababu mtu anapokuja kwako anakufahamisha kwamba unatakiwa ufanye hiki na hiki, alafu baada ya siku fulani usipofanya itakuwa kosa ni lako mwenyewe. Tunashukuru kwa hilo utaratibu huo, kwa sababu kweli si wanadamu ndio wengine ambao wanawabishi wanaweza kuishi kinyume cha sheria. Umeona bwana? Sasa serikali inapofanya kazi yao inakuwa unaleta lawama. Lakini unaleta lawama sio kwa na tija. Unapoambiwa kitu basi inabidi utii.
Akizungumzia operesheni hiyo, mkuu wa wilaya Kaskazini B ndugu Rajab amesema hiyo ni operesheni endelevu yenye lengo la kuhakikisha eneo la Kiwengwa linakuwa salama dhidi ya vitendo vyote hatarishi, ikizingatiwa kuwa hilo ni eneo muhimu kwa uchumi kupitia sekta ya utalii. Aidha, katika operesheni hiyo kumekamatwa kiwango kikubwa cha pombe ya kienyeji iliyokuwa imefichwa katika eneo hilo.
Kwenye wilaya nzima ya Kaskazini B, kijiji cha Kiwengwa kimeonekana kimekuwa kina matatizo makubwa sana. Kwanza masuala ya madawa ya kulevya, lakini pia kuna madada poa, makaka poa, kwa hiyo kuna mabanda mengi ambayo yamejengwa kinyume na utaratibu. Kuna maeneo ni viwanja vya serikali, lakini mtu anakuja tu anaamua kujenga kwa makuti, anakaa kwa ajili ya kuendesha hizo biashara haramu ambazo wanazifanya.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.